Pendwa, nawakaribisha katika neno la Bwana. Msikilizaji, ukiwa mahali ulipo, tunaposhirikiana kujifunza neno hili, hasa kuhusu matukio ya siku za mwisho. Mimi ninayezungumza nawe naitwa Mchungaji Joshua Njuguna kutoka mjini Nairobi, Kenya, nikiwa mtumishi wa Bwana katika utumishi wa kanisa la Seventh Day Adventist Church ama kanisa la Wasabato. Na hivi tunaposhirikiana, yale ambayo nataka tuangalie yanahusu matukio ya siku za mwisho, hasa visa na matukio ya unabii. Na ninaposema unabii, kuna unabii ambao tunauelekeza ulimwenguni, lakini kuna unabii ambao tunauelekeza na umetolewa na Mungu ukielekezwa directly ama inalenga Wasabato, Waadventista wa Sabato, na ndiyo mara nyingi inaitwa kwa lugha ya Kimombo eschatology. Eschatology inaonyesha matukio ya siku za mwisho ndani ya kanisa la Mungu. Na kwa sababu yako bengi, nitakutajia tu kwa muktasari machache, lakini yale ambayo nataka tuweze kuzungumzia kwa sasa, ninazungumza juu ya watu wa Mungu kuwekwa muhuri siku za mwisho, juu ya kuwekwa muhuri. Na tunapozungumza juu ya kuwekwa muhuri, ndipo ifikie kwamba unawekwa muhuri, ndipo ifikie umefikia mahali pa kuwekwa muhuri, mpaka kwanza uwe umepokea ujumbe, uwe umepokea injili ya milele, na ndipo uweze kupokea muhuri. Na kisha tutaongea juu ya kilio kikuu katika kanisa la Mungu, tena kwa ulimwengu, na haya yote yapo, na ndiyo nitaweza kuendelea kwa jambo hili. Kwanza nikujulishe mpendwa, ndipo mambo haya yote yaweze kutokea, mpaka uwe kuna mtu anakuletea neno la Bwana jinsi lilivyo, na ndipo tuweze kuguza hayo. Hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunapolisoma neno lako tupatie nuru. Tunapolisoma neno lako, Roho Mtakatifu alitafsiri katika mioyo yetu. Tusaidie kupata ufunuo, tusaidie kuelewa. Na haya ninaomba katika jina lake Yesu aliye mkombozi wetu. Amina. Amina. Msikilizaji, wewe unayeniangalia, unayenisikiza kutoka hapo nyumbani, kutoka hapo ofisini, mahali pote ulipo, katika biashara yako, katika nyumba yako, mambo ambayo nataka tuweze kuangalia sio mambo rahisi, kwa sababu Bwana ametupatia mambo haya na ujumbe huu ukiwa ramani ya Mwadventista wa Sabato, jinsi anavyopaswa kujiandaa, jinsi anavyopaswa kujua dalili za siku za mwisho. Na hii inakusaidia na inamsaidia mwamini yoyote ako serious, ako na haja ya kwenda mbinguni, na ndipo aweze kujua ramani hii ataifuata kivipi. Mungu wetu mwenye upendo, Mungu wetu ambaye ni wa pekee sana. Ajabu ni kwamba hakutuacha kama yatima. Alituachia ramani, akatuachia vidokezo ambazo ameacha ili tuweze kuona mfululizo wa vidokezo hizo vile inavyosema na vile ujumbe wenyewe unavyosema. Ndivyo ningependa tuweze kuangalia neno la Bwana katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 6 na la 7. Ni Ufunuo 14 fungu la 6 na la 7. Mwenye kuandika kitabu hiki ni Yohana wa Ufunuo, John the Revelator. Na ajabu ni kwamba yeye mwenyewe alipoonyeshwa na Mungu mambo ambayo hayana budi kutokea siku za mwisho. Mpendwa, Yohana alionyeshwa. Usisahau kuna Yohana Mbatizaji, yule ambaye alikufa kwa kukatwa kichwa. Siye tunayeongea habari zake, ni Yohana wa Ufunuo aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu, ndiye alikuwa mchanga katika wanafunzi wa Yesu na ndiye alikuwa wa mwisho, wengine wakiuawa, huyo alikufa kwa uzee. Na ndipo andike kitabu Hiki cha Ufunuo na aonyeshwe maono haya katika Ufunuo 14, ni kwamba yeye alitolewa katika nchi ya Uturuki, kisha ikawa ni kama kufukuzwa, kama ni kutafutwa, kuondoshwa ili atoke sehemu hiyo. Na alipokuwa anafanyiwa mambo haya, akapelekwa mpaka nchi ya Greece ambayo inashikana na nchi ya Uturuki, asikae huko kwao na akae na watu. Ndio akamfurusha, wakamtupa kule baharini kwa kisiwa kinaitwa Patmos. Patmos ni kisiwa cha bahari ambacho kimekaribiana sana na nchi ya Greece, ambayo nchi ya Greece inapakana na nchi ya Uturuki kule ambapo alitoka. Yaani tunasema ni kama labda ni Tanzania na Uganda na Zanzibar tunaposema. Na ndipo akatupwa katika kisiwa cha Patmos. Ulikuwa mwaka wa 96, 96 AD, wakati Yohana mwenyewe Mungu alimuletea maono ya ufunuo, na alipomletea akamletea ujumbe huu. Anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiwa na injili ya milele, awahubiri hao wote wakao juu ya nchi, na wahubiri wote wakao juu ya nchi, kabila zote na lugha na jamaa. Akisema na jamii, akisema mambo haya, neno linasema kwamba yeye alipokuwa ameona malaika anakuja akiwa na injili ya milele, awahubiri hao wanaokaa duniani, awahubiri makabila zote, awahubiri na lugha zote, awahubiri mpaka jamii zote, wapate ujumbe wa milele. Hapa usisahau, aliona malaika na injili ya milele. Jambo la pili, inaenda wapi? Kwa kabila zote na lugha na jamii. Ndio tuje tuongee juu ya muhuri, ni kwa sababu kuna ujumbe umeonekana na unaletwa kwa makabila, unaletwa kwa watu kila mahali. Na ndio akasema kwa sauti kuu katika huo ujumbe wa malaika, msujudieni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imefika. Kwa hivyo ni ujumbe Yohana aliona malaika akiwa nao, ujumbe ambao ni injili ya milele, na anaonya na anasema imetoka kwa Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na bahari zote. Na ndivyo akasema tumsujudu Mungu, tumtukuze Mungu, kwa sababu saa yake ya hukumu imefika. Mpendwa msikilizaji, hapa nataka nikujulishe neno moja. Katika ujumbe huo peke yake malaika alikuwa nao, ulikuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza ni injili ya milele, ambao Paulo anasema sionei haya injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na akasema kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani tena. Anasema kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia, kwa kila mmoja ni injili ya milele. Halafu akaongezea akasema ujumbe huo ulionekana ukiwa injili ya milele unaendea watu wa dunia nzima bila ubaguzi, na tena watu wa mataifa yote, makabila yote na mataifa yote. Halafu ya mwisho ni onyo. Onyo linasema kwamba tumsujudu Mungu, tumtukuze Mungu, maana saa yake ya hukumu imefika. Mpendwa, hapa ndipo ningependa nifafanue tu kidogo, nikuambie kwamba watu wote duniani wanaohubiriwa na wasiohubiriwa, wote ambao wamemwamini na wasiomwamini, kila kiumbe kinaitwa mwanadamu, wote ni watu wa Mungu. Na nirudie tena niseme, wote ni watu wa Mungu. Na ajabu ni kwamba injili ya milele inapokuja ndiyo inabagua na inabadilisha na inagawanya watu wa Mungu na watoto wa Mungu. Maana Yohana 1 fungu la 11 fungu la 12 mpaka 13. Sasa tukiingia kwa ile kama ule ujumbe wenyewe ambao unazungumza, nasema alikuja kwa walio wake wenyewe, lakini kwa walio wake wenyewe waliokuja kwao hawakumpokea. Fungu la 12 nasema bali wote waliompokea Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mtu yoyote, sio kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya Mungu. Wamezaliwa kuwa watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo. He gave them power. Na akawaweza kuwawezesha, akawapa uwezo wa kuweza kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na usisahau, ndio wafanywe kuwa watoto wa Mungu, tayari ni watu wa Mungu, wanafanywa watoto wa Mungu. Hapa neno la Bwana linasema aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kuzaliwa huku ni kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kwa Roho, na hii ndiyo inaitwa muhuri wa pekee. Ni muhuri wa ajabu, ni inaitwa individual sealing. Wewe unapompokea Bwana, na kutokana na kabila yenu, kutokana na matendo ya kwenu na mila za kwenu, unapompokea Bwana, sio tu kumpokea kama jinsi unavyopokea mgeni, sio tu kupokea kama jinsi unavyopokea ujumbe wowote kutoka kule mtaani kwamba fulani amekufa. La, Injili ya milele ina uwezo ndani yake. There is power that transforms and changes, ambayo inaweza na inabadilisha, bora umekubali kumpokea. Na ndivyo hapa, mpendwa, ningependa nikueleze ujumbe huu ambayo Yohana aliona, akaona ni ujumbe unaletwa kutoka mbinguni uende kwa makabila yote duniani. Ni ujumbe unaenda kwa makabila yote duniani, uende kwa mataifa yote duniani, uweze kufikia kila lugha na jamii. Ni ujumbe ambao unakuja kugawanya, ni ujumbe ambao unakuja kubadilisha, ni ujumbe ambao unakuja kutenganisha. Na katika ujumbe huo, hapo ndipo wote wanaompokea Bwana wanawekwa muhuri. Muhuri ni kusema wamebadilishwa. Muhuri ni kusema wamempokea Mungu. Muhuri ni kusema ni ishara kati yetu na Mungu, yaani wanakuwa sealed for heaven. Kwa mfano mpendwa, nguo ambayo nimevaa, jaketi hii, labda na trouser yake, kuna wakati inafika siwezi kuivaa tena, tunasema imekuwa chafu, nimeivaa mara kadhaa, na kwa sababu hiyo mpaka niichukue niipeleke kwa wenye kuishughulikia iwe safi, ndio dry cleaner, ndio dobi yenyewe. Na unapopeleka nguo hiyo, ukumbuke sio yako peke yako. Kuna nguo zingine wanaume wengine wameleta mavazi kama haya, wameleta suti za bei hata kuliko yangu, wanaleta suti zinafanana na zote zitaoshwa. Kile dry cleaner inafanya, wanaofanya kazi huko kwa dobi wanachukua, wanakupatia risiti, kopi yake wanachukua, wanabandika kwa nguo, ndipo iweze kujulikana. Imeandikwa rangi yake, imeandikwa na jina lako, na iko na kila kitu, kwa kuonyesha nguo ile iko pale ni ya Pastor Njuguna. Mwingine akileta yake ina karatasi yake ambayo ni kopi ya risiti ile umepewa. Mungu wetu ni wa ajabu, kwa sababu yeye anatupatia muhuri, anatuweka muhuri wa kuoshwa, wa kusema yeye ndiyo mwenye sisi. Anasema katika kitabu cha Ezekiel 20 naro fungu ni la 12, na Ezekiel 20 naro fungu ni la 20. Mafungu haya mawili unashangaa nayo, maana anasema tena, naliwapa sabato zangu ziweze kuwa ishara kati ya mimi na wao, waweze kujua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wao. Moja, ametupatia sabato yake ambayo ni pumziko ndani yake, ambayo ni pumziko ndani ya Yesu Kristo, iweze kuwa ishara kati yetu na yeye kwamba yeye ndiye Bwana Mungu wetu. Pili, ametupatia sabato yake iweze kuwa ishara kati ya mimi na, yaani yeye na sisi, au mimi Mungu na watu wangu, ili tuweze kujua kwamba yeye ndiye Bwana atutakasaye. Kuoshwa kwako, kutakaswa kwako, Kusamehewa dhambi kwako, kuoshwa kwa damu yake na kutakaswa vile unavyotakaswa na damu ya Yesu. A sign, ishara, karatasi, risiti inayowekwa kwa nguo ya kuonyesha hiyo nguo ni ya mwenyewe na mwenyewe ni fulani, na imewekwa hapo. Ikioshwa wanaichukua, halafu wanaihang, imeingizwa vizuri kwa mfuko wake, wameihang hapo. Utakapokuja wanafinya mashini, inazunguka, zinaenda zikizunguka kati ya nguo nyingi, risiti inaonyesha, nguo inapopita inaonyesha huyo ni Njuguna, imeandikwa Njuguna na iko na jina langu na iko na namba zangu za simu, na inaonyesha, inapita, haiongei, inapita. Lakini mwenye dobi anaangalia, na Njuguna amekuja kuchukua nguo yake. Nguo zinapita mpaka utakapoona ile imeandikwa na iko na jina la Njuguna. Mpendwa, duniani tuko makabila mengi. Duniani kuna watu wengi wanadai kumjua Mungu. Duniani tuko na watu wengi wanapanga kwamba wote wanaenda mbinguni na wote walijuana na Mungu. Na wengi, kuna manabii wa uongo ambao walidanganya, wako duniani wamedanganya watu, wako duniani wamechanganyikiwa na wako duniani. Lakini muhuri wa Mungu tofauti kabisa na Ukristo, tofauti kabisa na Wakristo, tofauti kabisa na vitu vyote duniani. Inaitwa the seal of God. The moment umempokea Yesu, Yohana 1:12 nasema, mbali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. He empowered them. Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mwili, sio kwa damu ya mwanadamu, bali kwa Yesu mwenyewe tukazaliwa. Na hapo ndio inasema unazaliwa. Mimi Njuguna nilizaliwa mara ya kwanza na baba na mama wa Kikuyu, tena kule Kikuyuni nikazaliwa. Katoto kakatangazwa kamezaliwa kakiume, kanaitwaje? Wazazi wakasema kataitwa Njuguna. Nikapewa hiyo majina yote niliyopewa. Nilizaliwa kama Mkikuyu raundi ya kwanza. Lakini sasa hapa kuna kuzaliwa mara ya pili. Elewa mpendwa, raundi ya pili, kuzaliwa kwa mara ya pili ni kwa ajabu sana, maana hapo ndio kunaenda na muhuri wa Mungu. Umezaliwa, na ndio Mungu anasema tena, naliwapa sabato zangu ziweze kuwa ishara kati ya mimi na wao, waweze kujua kwamba mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Unatakasiwa wapi? Msalabani. Alimwaga damu yake na alikufa msalabani, alikulipia deni. Ndio tunaimba wimbo, sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu, mahali ulioshewa. Halafu inasema yashinda ulimwengu na kutufikisha juu, hiyo damu yake Yesu. Hapa ndipo nataka nikuambie mpendwa, hapa ndipo unapata the strong heavenly contact, uhusiano wako na mbingu ambao wakuonyesha kweli umekombolewa, ambayo inaukumbusha kweli ulilipiwa deni, ambayo inaonyesha kweli wewe ni mali ya mwingine, wewe ni mali sasa ya Bwana wa mbinguni. Kwa sababu kunapokuwa sealed ni kwamba umeseize ama umekoma kuwa wa dunia hii, umekoma kuwa wa dunia hii, umekoma kuwa wa watu fulani. Wewe si wa ukoo wenu, wewe si wa community yenu, wewe si wa kabila lenu, umehamishwa kutoka huko, maana umebadilishwa na umekuwa mtoto wa mbinguni. Huo ndio unaitwa muhuri wa Mungu, the individual sealing. The individual sealing ambayo tangu injili ilipoanza kuhubiriwa mpaka sasa muhuri wa Mungu unaendelea. Watoto wa Mungu wanaendelea kuzaliwa katika ufalme wa Mungu. Duniani kumejaa watu wa Mungu. Watu wote wanaopigana ni watu wa Mungu. Wote wanaokunywa, wanaovuta bangi, wanaokunywa pombe, wanaokunywa chang'aa, wanaopigana, wezi, watu wa kila namna, wote ni watu wa Mungu. Lakini sikia, si watoto wa Mungu.
Ni watu wa Mungu lakini si watoto wa Mungu mpaka wafikiwe na injili hii ya milele. Kwa hivyo Yohana aliona malaika akiwa na injili ya milele. Yohana aliona malaika akiwa na injili ya milele, nayo inaenda kwa makabila yote, inaenda kwa jamii zote, inaenda kwa lugha zote, inaenda kwa mataifa yote duniani. Injili ya milele ndiyo inaotubadilisha na inatufanya tuwe tofauti na watu wa Mungu mara tu unapoipokea injili ya milele. Nasema injili ya milele ni uwezo wa Mungu. Injili ya milele is the power of God inaoleta salvation, inayoleta ukombozi. Na kuleta ukombozi, mara tu umekombolewa, mzigo wako umetolewa, umepumzishwa. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Anasema, jitieni nira yangu ndipo mnifuate. The moment umefika kwa Yesu, unaondolewa mzigo. Ni mzigo gani? Mila za kwenu, tabia ya mwili, mambo yote ya matendo ya mwili na yale ambayo ulirithi kutoka kabila zenu na ulirithi kutoka mila za kwenu. Haya yote yanatolewa, mzigo huo unatoka. Unakosa kuwa wa kabila la kwenu tena, unawekwa kuwa wa kabila la mbinguni, taifa la mbinguni. Wenyeji wako unahamishwa kutoka hapa, unakuwa wa taifa la mbinguni. Mahali wa Filipi 3:20 nasema, kwa maana sisi wenyeji wetu huko huko mbinguni, kule ambapo tunamtazamia Bwana Yesu Kristo atakayekuja abadilishe mwili huu wa mauti na tuvalishwe mwili mwingine mtakatifu. Mpendwa, kile ambacho nataka nikuambie ni kwamba unapobadilishwa na unaoshwa, umebadilishwa, umepandishwa cheo, unakuwa raia wa mbinguni. Umebadilishwa na unaoshwa, unakuwa raia wa mbinguni. Unawekwa muhuri wa Mungu Baba. Muhuri uko na jina la mwenyewe, ndiye Mungu Baba. Muhuri uko na maelezo ya kuonyesha yeye ni nani. Ndiyo nguo ikiwa kwa dobi, ikishaoshwa, iko na jina la mwenye nguo, iko na namba za simu za mwenye nguo. Ndizo hizo address za kuonyesha mwenye nguo ni nani. Hiyo ndio inaitwa the seal of God. Unakuwa sealed for heaven. Na nataka nikuhakikishie, injili haitaingia kwako kisha itoke. Hautakuwa sealed kisha huo muhuri ufutwe. La, mpaka utakapokubali na nguvu hiyo ingie ndani yako, hakuna cha kukutoa tena urudi duniani. Na sisi wenyewe ni mara nyingi tunakaa na wasiwasi, ni lini watu wa Mungu watawekwa muhuri? Nataka nikutajia hapo, nikueleze kwamba neno la Bwana linasema malaika alionekana na injili ya milele, tena akatangaza juu ya injili ikifikia watu wanazaliwa kuwa watoto wa Mungu. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imefika. Sasa sikia jambo la tatu ni kwamba katika hiyo injili ya milele malaika alipokuwa anasema, akasema mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imefika. Kwa hivyo ni katika malaika yule mmoja ujumbe ulikuwa aina tatu. Ya kwanza ni injili ya milele. Ya pili, inapoenda kwa mataifa yote na wote wanampokea, akawapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Hiyo ndio inaitwa sealing, yaani kuwekwa muhuri. Hiyo ndio ya pili, unawekwa muhuri wa Mungu, the seal of God. Ya tatu, akasema mcheni Mungu mumtukuze, maana saa ya hukumu yake imefika. Mpendwa, kuna hukumu ya Mungu. Hapa ningependa niweze kuweka mkazo kidogo. Inasema katika Petro wa kwanza 4 fungu la 17, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Baba, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili itakuwaje? Wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu.
Inaposemwa hivyo, huyo ni Petro alisema miaka ya zamani, si kwamba ni saa hii hukumu inaanza. Tangu injili ilipokuwa inahubiriwa mpaka sasa, hukumu ya upelelezi inaendelea, injili inaendelea, sealing inaendelea, zote zinaendelea, zinakuja kuisha hivi karibuni, wakati mlango wa rehema utafungwa. Mpendwa, nataka nikuambie hapa, hukumu ya upelelezi wakati unaposikia inaendelea, na hukumu yenyewe imeanza katika nyumba ya Mungu, bado haijaenda kwa dunia nzima. Halafu injili inaenda kwa dunia nzima. Halafu sasa watu wa Mungu wanaletewa ujumbe huu ili waweze kutayarishwa. Nataka nikuambie hapa uweze kuelewa, kuna kufungwa kwa mlango wa rehema huko mbele, na kuna hukumu imeanza katika nyumba ya Mungu hapa, ili usije ukachanganyikiwa. Tunaongea juu ya kuwekwa muhuri, juu ya sealing, lakini hauwezi kuwekwa muhuri bila injili. Kwa hivyo mpaka tuongee juu ya injili ya milele, ndipo ukishaipokea ndipo uweze kuwekwa muhuri wa Mungu na uwezeshwe na Baba wa mbinguni kuzaliwa kuwa mtoto wa ufalme, na ndipo ukishawekwa muhuri umeshinda kutoka hukumuni na kuingia uzimani. Bali wote waliompokea hawaingii hukumuni, bali wameshapita kutoka hukumuni na kuingia uzimani. Mpendwa, nataka nikuambie hukumu ya Mungu iko mara mbili. Kuna hukumu kwa watu wa Mungu ambayo inakuja kwanza, halafu baadaye kuna hukumu kwa ulimwengu. Na nikutajie tena mpendwa, kwamba mlango wa rehema utafungwa kwa walio kanisani kwanza, halafu baadaye kwa ulimwengu. Na hiyo nitakuelezea wakati wa kuongea juu ya kilio kikuu. Lakini kwa ufupi, kile ambacho nataka nikuhakikishie, muhuri wa Mungu upo. Muhuri wa Mungu upo. Wote wanaoenda mbinguni tunakuwa sealed for heaven. Tunapokuwa sealed for heaven, tunatayarishwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Unawekwa muhuri wa Mungu na unapumzishwa mizigo ya dhambi. Ndiye anasema, njooni kwangu ninyi nyote mumelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Unapopumzishwa mpendwa, unapopumzishwa unapata pumziko la rohoni, na ndio unapata amani. Unapata pumziko ndani ya Yesu Kristo, unapata amani. Na pumziko lenyewe ambalo unapumzishwa, haupumzishwi leo, unapumzishwa milele. Na pumziko lenyewe ndio linaitwa Sabato. Sabato ni pumziko ndani ya Yesu Kristo. Kuna siku, usisahau, kuna siku ya Sabato ambao ni Jumamosi, lakini kuna Sabato. Sabato yenyewe ni pumziko ndani ya Yesu Kristo. Sabato ni pumziko ndani ya Yesu Kristo. Unaipata wakati umempokea Yesu na unabadilishwa na unazaliwa kuwa mtoto wa ufalme. Ndio unapata pumziko ndani ya Yesu Kristo na unakuwa sealed for heaven. Hiyo inaitwa pumziko ndani ya Yesu Kristo, na pumziko lenyewe ndio linaitwa Sabato. Sasa ukienda siku ya Sabato ambao ni Jumamosi, unaenda maana ulipumzishwa zamani. Unaenda kwa sababu una Sabato yenyewe, na Sabato ni pumziko ndani ya Yesu Kristo. Una Yesu ndani yako, ndio sababu unaenda siku ya Sabato. Usisahau kwamba kuna siku na kuna Sabato. Siku ni ya Jumamosi, ni siku ya saba. Sabato yenyewe ni pumziko ndani ya Yesu Kristo. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu, mnapopumzika mtapata raha nafsini mwenu. Na ndiyo tunaimba wimbo tunasema, siku sita zimepita, Sabato tena karibu, siku ya Sabato ambayo ni pumziko ambalo limewekwa juu na Baba. Ni pumziko ambalo limewekwa juu, ni pumziko, ni raha ya milele ambayo inamaliza tabu zote, ambayo ni pumziko na ni amana ya pumziko ambalo limewekwa juu. Juu wapi? Ni Yesu Kristo mwenyewe.
Mpendwa, kile ambacho ningependa uweze kuelewa kabla hatujamaliza nikutajie, nikueleze kwamba muhuri wa Mungu ni wa dhamani na ni wa pekee, na umeanza kwa watu wa Mungu, muhuri wa Mungu, na unaefika, una extend kule nje, watu wakihubiriwa na kuupokea na kuletwa katika nyumba ya Baba. Pumziko lenyewe ni wakati umempokea Yesu, anakupumzisha mzigo wa dhambi. Unazaliwa kuwa mtoto wa Mungu, unakuwa sealed. Kwamba wewe na mbingu umekuwa mali ya mbinguni, umekuwa sealed for heaven. Hauwezi kuwa na muhuri wa Mungu bila pumziko la Yesu Kristo, pumziko la Sabato. Na huwezi kuwa na pumziko la Sabato bila kuwa na muhuri wa Mungu. Zote zinaenda pamoja. Na ndio yeye anasema tena, naliwapa sabato zangu ziweze kuwa ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kwamba mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Unatakaswa na Yesu Kristo msalabani, anakutakasa ndipo upate pumziko ndani yake. Na the moment umepata pumziko, hapo hapo unakuwa sealed, unawekwa muhuri. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Ufunuo 7 fungu la kwanza mpaka la 3, nasema Yohana alipoangalia akaona malaika wanne wameshikilia dunia pande zote nne za dunia. Wameshika north and south, wameshika east and west, kote wameshikilia malaika wanne, ili duniani kusiwe na mchafuko, duniani kusiwe na vita, pepo zile kali. Na ndivyo akaangalia akaona kutoka katika mawio ya jua, huyo ni Yohana, akaona katika mawio ya jua malaika mwingine akapanda, akatangaza kwa sauti kuu akasema, msidhuru nchi, hata miti, hata bahari, mpaka tutakapokwisha kuwatia watumwa wa Mungu wetu mihuri katika vipaji vya nyuso zao. Wameshikilia pande zote nne, east and west, south and north, kote wameshikilia. Wakaambiwa ngojeni kitambo kidogo mpaka tuweze kuwaweka muhuri watumwa wa Mungu wetu katika vipaji vya nyuso zao. Hiyo ni wakati gani? Ama huo ni wakati gani? Hapo ndio tutakapokuja kusoma juu ya kilio kikuu, juu ya loud cry dunia nzima, wakati ujumbe unaangazwa kila mahali, loud cry, watu wa Mungu wakiwekwa muhuri wa mwisho ambao kila mahali inatangazwa kwa nguvu. Tutakuja kuona baada ya matukio ambayo ni matatu yanatokea. Usisahau nimesimamia hapa kwa judgment, kwa hukumu, injili ya milele na watu wa Mungu kuwekwa muhuri, na katika nyumba ya Baba hukumu kuanza, tunapumzishwa. Lakini hukumu inapokuja, ni mambo gani mengine yanafuata? Matatu. Ndipo kilio kikuu ndio inaitwa loud cry kitokee tena, sealing isonge mbele na kilio kikuu, zote zinaenda pamoja. Mpendwa, tutakuja kuangalia hapo na tuweze kuona kile kinachofuata kingine na zinaenda mpaka wapi. Maana the moment umepokea ujumbe, umempokea Yesu, unazaliwa, unabatizwa na Roho Mtakatifu, unabatizwa kwa maji, unatayarishwa kwa ajili ya ufalme. Saa hizi tuko na muda wa kupeleka ujumbe mahali popote. Kuna amani dunia nzima. Karibuni kuna wakati itafika haitawezekana, lakini tutafanya kwa kishindo kikubwa. Mpendwa, nataka uelewe kuna kutiwa muhuri. Hakuna kwenda mbinguni bila kutiwa muhuri. Nataka uelewe kuna kuzaliwa. Hakuna kwenda mbinguni bila kuzaliwa, kuwa mtoto wa Roho. Na ndivyo Yesu alimwambia Nicodemus, usipozaliwa mara ya pili kwa Roho na kwa maji. Anaposema kwa Roho, Nicodemus hangeelewa na hakuelewa.
Kwa maji alielewa. Ndio hata akamuuliza Yesu, mtu atawezaje kuingia katika tumbo ya mama yake akiwa mzee, azaliwe kwa njia gani? Ndio akaendelea kuambiwa, lakini hangeshika, na alikuwa amesoma, mzee wa heshima, hakushika na hakuelewa. Lakini ajabu ni kwamba Yesu alikuwa anamaanisha kuna kubatizwa kwa maji, huo ni kuzaliwa kwa maji, lakini kuzaliwa kwa Roho, mpendwa, kuzaliwa kwa Roho ndio nilikuambia tangu mwanzo, inaitwa individual sealing. Waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu yoyote, si kwa mapenzi ya jambo lolote, ila kwa mapenzi ya Mungu. Unazaliwa kuwa mtoto wa Roho. Watoto wa Roho wako duniani, ndio wanaitwa watoto wa Mungu, lakini pia wanadamu wote ni watu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu na kuna watoto wa Mungu. Watu wa Mungu ndio wanasababisha hukumu iletwe katika nyumba ya Mungu. Kuna hukumu inakuja katika nyumba ya Mungu, na hukumu inaendelea hata sasa katika nyumba ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu wamejaa makanisani. Watu wa Mungu wamejaa makanisani, wanaenda kwa waganga, unakuta ni watu wa kuzozana, ni wezi, ni wanawakuta ni watu wa kupigana, ni wanaenda na mienendo isiyostahili, na wote ni watu wa Mungu. Na ndio sababu hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu kwa ajili yao. Na ikifanyika itatokeaje? Haya ndio tutakuja tuangalie, tuulizane baada ya hayo nini itatokea, na ndipo tuweze kujua baada ya watu wa Mungu kuwekwa muhuri na hukumu yenyewe kumalizika, nini itakaofuata. Mpendwa, jaribu kukaa na uwe nasi katika kipindi kitakachofuata baadaye, ambayo utakuja kujifunza wakati huo mwingine. Tuangalie juu ya kilio kikuu. Nitakuelezea matukio ambayo ni matukio matatu yanayotokea kabla kilio kikuu, na kilio kikuu kinapotokea, matukio mengine yanayofuata kilio kikuu ambayo yako hapa mbele, ndio ujue tunaishi wakati gani. Kuna haja ya kulemeana kanisani na kulemeana na sisi kama Wakristo na kuuliza Wakristo, safari ingali? Unasema ingali, anakuambia mpendwa, msafiri wa mbinguni, lakini hajui umesafiri mpaka wapi, safari ingali ilianza wapi. Hii ndiyo inaitwa eschatology of prophecy, hatua na matukio. Mpendwa, Mungu wetu wa mbinguni akubariki tutakapoendelea na tuendelee kuchunguza na tuendelee kuangalia ili tuweze kujua basi mambo yaliyoko huko mbele ni yapi. Ndipo niweze kumalizia nikutajie neno hili moja. Neno hili moja kwamba wakati unaposikia hukumu ya upelelezi inaendelea mpaka sasa. Hukumu ya upelelezi inaendelea mpaka sasa. Nataka nikueleze uweze kujua mahali tunapofika, na hukumu itafika mwisho hivi karibuni, na imeanza katika nyumba ya Mungu. Kile kinachofuata ni mlango wa rehema kufungwa. Swali ni hili, wote ambao wamewekwa muhuri wa Mungu na mlango wa rehema unafungwa, na huko duniani kuna matatizo mengine, basi watu wa Mungu watawekwaje muhuri? Kuna wale ambao wanawekwa muhuri wanazaliwa kuwa watoto wa Mungu. Mlango wa rehema unapofungwa, hiyo inafuatana na inaambatana na hukumu. Hukumu inaisha hivi karibuni, hukumu inaisha. Na usisahau injili ya milele na kuwekwa muhuri, individual sealing, na hukumu zote ni ujumbe wa malaika wa kwanza Yohana aliona. Halafu zinapofika mwisho, mlango wa rehema unafungwa. Unafungwa kwa nani? Haifungwi kwa dunia nzima, inafungwa kwa walio kanisani. Mpendwa, mlango wa rehema utafungwa hivi karibuni kwa walio kanisani. Lakini ujumbe unasema wakati mlango wa rehema unafungwa, wote walioko kanisani watakuwa wametayarishika kwa ajili ya muhuri wa Mungu, au yeyote ambaye amekataa atabaki nje akingojea kuja kuwekwa Alama ya mnyama. Na sababu hii ndio nataka nikuambie, kuna purity, yaani usafi wenyewe wa wale wanawekwa muhuri, wanaompokea Yesu akiwa mkombozi wa maisha yao. Mlango utakapofungwa, hawa ndio watabaki nje na hawa wachache watabaki ndani. Yaani kubaki nje, kubaki ndani, wote watakuwa wako ndani ya kanisa. Hutajua huyu ndiye amefungiwa na huyu ndiye ako ndani, mpaka tukio la tano litakapofuata. Tukio la kwanza ni ujumbe kuhubiriwa dunia nzima. Tukio la pili ni wote ambao wamepokea ujumbe wanazaliwa kuwa watoto wa Mungu kulingana na Injili ya Yohana 1:11, 12, 13. Tukio la tatu ni hukumu ambayo iko sasa dunia nzima. Tukio la nne ni mlango wa rehema utafungwa. Sikia mpendwa, mpaka sasa kuna habari njema kwamba mlango wa rehema bado haujafungwa. Nirudie tena nikuambie, mlango wa rehema mpaka sasa haujafungwa, lakini u karibu kufungwa. Mlango wa rehema u karibu kufungwa. Na wakati mlango wa rehema unafungwa, ujue wale wamewekwa muhuri wamewekwa ndani ya nyumba ya Baba, sio kule nje, ndani ya nyumba ya Baba, na wengine watafungiwa. Na ndio nataka nikutajie, mlango wa rehema unafungwa mara mbili. Kwanza kwa walio kanisani, pili kwa walio kule nje. Kwanza itatangulia kwa walio kanisani, mlango ufungwe, ambao tuko na ujumbe kamili, tuko na ujumbe miaka yote, hatuujali, mlango utafungwa. Wale wachache watabaki wamepokea ujumbe huu na wamekuwa sealed, wamewekwa muhuri kwa ajili ya umilele, na muhuri unawekwa pia mara mbili. Hao watakaobaki ndio kanisa. Mlango utakapofungwa, kanisa litapepetwa, litakuja watu watakung'utwa, they will be shaken out. Wote wamejaa ndani ya kanisa, watu wa Mungu wanakaa, watu wa Mungu watapepetwa, watatoka nje. Watoto wa Mungu watabaki kanisani, na wanaobaki watakuwa wachache sana kuliko wale wametoka. Hao wachache ndio wanaitwa kundi ndogo, the little flock. Hao wachache ndio kundi ndogo, ndio the little flock. Na hao wachache sasa ambao watabaki ndio watajazwa nguvu za Roho, ndio watajazwa nguvu za Roho, ndio inaitwa mvua ya masika, ili wawe tayari sasa kutangazia ulimwengu mambo ambayo hayana budi kutokea. Hayo ndio ama hiyo ndio lesson yetu ambayo tutakuja baadaye. Mvua ya masika ikimwagwa, kilio kikuu kitatangazwaje? Na kilio kikuu kikitangazwa kitakuwa universal, halafu watu wote watawekwa muhuri ili tuweze kujua ndio mlango wa rehema tena ufungwe tena. Mungu wetu wa mbinguni awabariki na akutayarishe kwa ajili ya wakati huo. Zaliwa sasa kuwa mtoto wa mbinguni, uwe tayari kupokea ujumbe, uwe tayari kuwekwa muhuri wa Mungu, ndio uwe tayari kuja kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, the latter rain, mvua ya masika. Uwe tayari kuja kuwekwa mvua ya masika, ndipo Baba akuchague na uchaguliwe kutangaza kilio kikuu. Heri wote wewe na mimi watakaochaguliwa kutangaza kilio kikuu. Kitakuwaje? Kitatangazwaje? Kitatangazwa na kina nani? Kitatangazwa muda gani? Kilio kikuu. Mpendwa, haya ndio ninaomba hata na wewe ujiombee Mungu, umwambie Baba akutayarishe, umwambie Baba ungetamani hata na wewe uweze kuwa mmoja wao watakayetangaza kilio kikuu, kwa sababu kiko mbele yetu. Kitakuja lini? Ni mambo mangapi yamebaki? Matukio mangapi yamebaki kilio kikuu kifike? Na kitakapokuja kitachukua muda gani kwenda wapi? Ndiyo itakalokuwa fundisho letu litakalofuata baadaye.
Mungu wetu wa mbinguni akubariki. Na wakati huu Mungu wa mbinguni akusaidie kuelewa, na Roho Mtakatifu akusaidie, akutafsirie, upate ufunuo wa kweli. Mpendwa, mimi Njuguna ndilo ombi langu, ninakuombea uweze kujua matukio ya siku za mwisho, uweze kujua tumefika wapi na uweze kujua tunaenda wapi, ili uweze kuwa na nafasi ya kujitayarisha, uweze kuwa na nafasi ya kumwambia Baba wa mbinguni akutumie kama chombo chake wakati wa siku za mwisho. Mungu wetu akubariki, Mungu wetu akuongoze. Kwa sasa tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunapolisoma neno lako na tunapoendelea kujifunza, hebu Roho aweze kuwa mwalimu mwema wa kutufundisha. Baba, ukubali tu tuweze kuelewa na tuweze kukufahamu na njia zako, ndipo tuweze kujiandaa, maana tunakuja nyumbani mbinguni. Bariki kila mmoja anayesikiza sauti hii, bariki wasikilizaji, kila msikilizaji mbariki mahali alipo, kila mtazamaji ambaye anaona na anasikia umbariki. Tuandae kwa ajili ya kurudi kwako. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina.
Neno la Bwana ni taa yangu, mwanga wa njia zangu, laniongoza kutenda mema na kumjua yeye. Nalo ni mwanga wa maisha yangu, lanifariji